Okay. Kwa washikaji zangu wote ambao wanaendelea kuitolea macho Dar Town TV all the way up kutoka Mbezi stand ya Magufuli jijini Dar es Salaam, karibu sana kwenye kidimba ndani ya Dar Town TV. Na sakata la mchezaji wa Azam Football Club na kiungo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania Zanzibar Finest Feisal Salum Toto Abdallah kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Taarifa hii huenda ikawa inazidi kushika kasi katika vichwa vya habari vya michezo tofauti tofauti nchini Tanzania bara. Awali ilikuwa kama ni stori sana baada ya Feisal kusainiwa na Azam kabla ya msimu huu kuanza wa 24-25. Feisal Salum Toto alihusishwa sana na klabu ya Simba. Sasa mkataba wa Feisal kwa muda ulikuwa umebaki anatosha kuzungumza na baadhi ya timu zingine, na inadaiwa Feisal amekataa ofa ya mshahara mkubwa sana kujiunga na klabu ya kuendelea kuitumikia Azam Football Club, na sasa ataendelea kuitumikia klabu ya Azam, na kama ilivyokuwa awali ina uwezekaniko mkubwa sana akajiunga na klabu pia ya Simba. Ladies and gentlemen, inadaiwa kwamba viongozi wa klabu ya Simba wanataka kumpeleka Aishi Salum Manula kunako klabu ya Azam Football Club ili tu waweze kuipata pia saini ya Feisal Salum Toto ambayo mamilioni ya fedha huenda yakawekwa mezani. Inadaiwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids ameridhishwa na kiwango cha Feisal Salum Toto Abdallah na amedai anahitaji aina ya namba 10 ya Feisal Salum Toto Abdallah. At the same time pia Simba imehusishwa na kumsajili na kiungo mshambuliaji wa Vipers ya Uganda Allan Okello mwenye umri wa miaka 24. Hii yote ni kwa sababu ya kocha mkuu wa klabu ya Simba David Fadlu amesema Simba inahitaji kusajili wachezaji watakaoingia kwenye kikosi cha kwanza ambao watakwenda kuwa challenge wakina Jean Sawa pamoja na kina Joshua Mutale Budo. At the same time pia ili kufanikisha dili pia ya Allan Okello na Feisal Salum Toto, Simba italazimu kuwaacha baadhi ya wachezaji, na kitu ambacho kimetufikia Dar Town TV ni kwamba Simba inapiga hesabu kali sana ya kuachana na Joshua Mutale ambaye amekuwa hana kiwango kizuri na kelele zimeanza kuwa kubwa sana. Mmoja wa mabosi wa Simba ambaye yupo kwenye bodi ya wakurugenzi ya Simba ameidokezea Dar Town TV kwamba huenda Joshua Mutale akawa ni mtu wa kwanza kufungashiwa virago vyake, huku bosi Mo Dewji aking'aka sana. Sajili kama hizi zinarudisha nyuma klabu, kwani kuvunja mkataba kwa professional kama huyu ni pesa nyingi. So wanaofanya scouting lazima waweze kuzama sana kuhakikisha wanaleta klaski na sio wachezaji wenye form. Kwa niaba ya washikaji zangu wote, hii hapa ni Dar Town TV.